Sasa hivi mradi huu bado haujatufaidisha lolote, kwa sababu hata fidia tu hatujalipwa wananchi. Tangia wamepitia kuthamanisha mwaka 1900, sorry, 2015 hadi leo hatujalipwa. Kwa hiyo hatujaona thamani kabisa mradi.
Nini maoni yako?
Maoni yangu, naomba serikali iwalipe wananchi waondoe, kwa sababu ishazuia kwamba wasiweke vitu vya kudumu katika maeneo haya. Yaani toka walipothamanisha mwaka ule 2015 wakaambia mwananchi haruhusiwi kupanda vitu vya kudumu katika maeneo hayo, mpaka leo hawajalipwa. Maoni yangu ni kwamba serikali iwalipe wananchi.
Sisi ni kupata fursa hasa kwa vijana ajira kutokana na mradi huu wa Liganga, na tumekuwa muda mrefu sana tukiusubiri, lakini kwa bahati mbaya ni ahadi tu kila kukicha. Kwa hiyo tunategemea kama utaanza, basi vijana watapata fursa za kupata ajira, wataendesha maisha yao na maisha yatabadilika. Kuchelewa kwa mradi huu kumepelekea kushuka kwa maendeleo ya watu, na maendeleo vile vile yanachelewa kwa sababu kuna baadhi ya maeneo watu waliosaminishiwa wamesitishwa kufanya shughuli za maendeleo. Sasa kama watu wanasitishwa kufanya shughuli za maendeleo, maana yake maendeleo yao yanakuwa yamesitishwa pia.
Sisi wilaya ya Ludewa na mkoa pengine kwa ujumla tuna matumaini makubwa sana na chuma cha Liganga. Pengine kimetuathiri hata kisaikolojia. Yaani tunafikiri pengine hichi ndio kitafanya huko kufunguke, lakini hakufunguki. Pengine ingetokea tu mtu aseme hichi chuma sio kitu, hebu fanyeni mambo yenu ya msingi mengine, sababu watu wengi wamekaa huku wanategemea kwamba Liganga na Mchuchuma ikianza korido hii ya mkoa wa Njombe na huku Ludewa kutafunguka na watu watafanya biashara, pengine hata sisi halmashauri tutapata kipato, mambo yataenda. Saa hizi tunaduduliza tu kwenye vibanda huku, mambo hayaendi. Kimsingi mkoa wa Njombe kuja huku hatuna mradi, Mheshimiwa Waziri. Mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, najua serikali yetu ni ya kasi, yatakayowezekana ukiyaona hapa, tunaomba utusaidie Mheshimiwa Waziri. Mimi nisiseme sana, sababu ilikuwa tu nisalimie na pengine kukaribisha kwenye eneo hili, niishie hapa. Lakini tuna mengi sana, wananchi hao wana mengi sana. Wengine wamekuwa wazee wanasikia tu Liganga, toka wanazaliwa wanasikia Liganga tu kwamba hili lina thamani, lina thamani, ila mambo yamekuwa ni hivyo.
Nchi unaowaona hapa wamesimama, hawatembei, hawaendi mbele, hawaendi nyuma kwa sababu ya mradi wa Liganga na Mchuchuma. Hawa wananchi hawawezi wakafanya mradi wa aina yoyote, maeneo yao yamesimama kama wao walivyosimama. Hawawezi kujenga nyumba, hawawezi kuanzisha grocery, hawawezi kufanya kitu chochote. Inamaanisha huu mradi unawatia umaskini hawa wananchi unaowaona mbele yako. Kwa kufika kwako Mheshimiwa Waziri, hawa wananchi wanategemea kupata kauli ambayo itasema lini watalipwa fidia yao ya wao kusimama kutoyaendeleza maeneo yao. Kwa hiyo hiyo kauli yao wanaisubiria leo. Uliwimbo ulikuwa unaimbwa siku nyingi, Liganga na Mchuchuma, Liganga na Mchuchuma. Na hao unaowaona hapa wengine ni wajukuu, japo ni wazee, ni wajukuu ambao wazee wao wameshindwa kufika hapa baada ya kuona huu mlima unaouona hauna msaada tena kwao, hawana mategemeo nao tena kwao. Kauli yako leo kwa wananchi hawa itawaletea matumaini, na inawezekana tukakupigia makofi na tukasema Mungu we, leo Mwokozi amekuja Ludewa kwa ajili ya mradi wa Liganga na Mchuchuma.
Sasa ndugu zangu, kwa sababu tumesimama tu hapa kuwasalimia, sisi tulikuja kutembea kuona maeneo yenyewe, lakini tulivyoambiwa mpo hapa tukaona tusalimiane. Na hatuwezi kuacha kusalimiana tusipeane taarifa muhimu juu ya mradi huu ambao umechukua muda mrefu. Kama mnavyofahamu, baada ya serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani, serikali iliamua kupitia mikataba mbalimbali na kufanya marekebisho makubwa ya sheria ili kuongeza manufaa kwa Watanzania. Mradi huu kama tungeruhusu uende kama ulivyokuwa umepangwa, mradi huu wa Tanzania wa Liganga wangebaki kuwa maskini mpaka chuma kingeisha. Mheshimiwa Rais akasema hapana, lazima tuangaliane, haya madini hayaozi. Twende tuangalie manufaa wanayoyapata Watanzania, manufaa wanayoyapata watu wa Njombe, manufaa wanayoyapata watu wa Ludewa, manufaa wanayoyapata watu wa Mundindi. Kama hakuna manufaa, ni bora tuchelewe kuchimba kuliko turuhusu wageni waje kubeba rasilimali na kwenda nazo, halafu tubaki maskini. Mradi huu unaubia, ni ushirika kati ya serikali na wageni. Wale wageni wanachukua 80%, 20% ndio ilikuwa inabaki kwenu. Na katika hiyo bado kulikuwa na misamaha mingi ya kodi ambayo nchi isingepata chochote kwa muda mrefu. Serikali ikasema hapana, lazima tupitie upya mikataba yote. Tumepitia mikataba hiyo kwenye madini mengine kama dhahabu. Mliona juzi tuliingia makubaliano rasmi na kampuni ya Barrick kwa kukubaliana manufaa ya kiuchumi ya 50 kwa 50. Kampuni hii hapa tungeruhusu ichimbe, hata ajira zingetoka nje ya nchi. Wataalamu wote wasingetoka Ludewa. Ninyi mngekuwa watu wa kushuhudia malori yanapita hapa na kubeba chuma na kupeleka nje ya nchi. Mheshimiwa Rais akasema hapana, ni lazima sisi tumechaguliwa tuangalie manufaa ya Watanzania waweze kunufaika na madini ambayo Mungu amewapatia. Sasa katika utaratibu wa kupitia hii mikataba, jambo hili linachukua muda. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kuwaomba muwe na subira. Ni bora tukawie, lakini tukifika tufike kwa usahihi, kuliko kufanya kwa haraka na pupa, baadaye tuanze kulaumiana, hivi hawa waliokuwepo walikuwa wanafikiri sawa sawa. Nataka niwahakikishie kwamba serikali haitawatupa mkono, serikali haitawaacha. Tunajua hili jambo la Liganga na Mchuchuma, wabunge wengi toka Mheshimiwa na Makinda akiwa mbunge walikuwa wanazungumza Liganga na Mchuchuma, lakini tushukuru kwamba sasa serikali ya awamu ya 5 imekuja kuhakikisha kwamba manufaa yanapatikana. Mimi sitaki kuzungumza tunajadiliana nini, lakini ninachotaka kuhakikishia ni kwamba hatutaki kuona Mtanzania hata mmoja anapunjwa haki yake. Hatutaki kuona Mtanzania hata mmoja ananungunika kwenye ardhi ya nchi yake. Hatutaki kugeuza nchi hii kuwa shamba la bibi, watu waje wabebe rasilimali waende, sisi tubaki na umaskini kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Rais hataki kuona hilo, na sisi aliyotuteua hatutaki kuona hilo. Na ndio maana tunakuja kukagua mara kwa mara kuona je, kuna kitu gani kinaendelea. Wakati mwingine unaweza kukuta ninyi mmesimamisha shughuli mfanya majadiliano, kumbe kuna vitu vingine vinaendelea huko. Tunafurahi kwamba bado Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wana usimamizi wa karibu na jambo hili. Wale wenye mashamba yao, wale wenye ardhi zao, hakuna mtu yeyote atakaye kuzuia kulima mpaka utakapolipa fidia. Limeni mnapoweza kulima, fanyeni maendeleo yenu pale mnapoweza kufanya. Mwekezaji atakapokuja sasa tutakuja kwenye hatua ya fidia. Lakini tunaogopa kufanya jambo lolote wakati tuko katikati ya majadiliano. Serikali inachukulia hili jambo kwa uzito mkubwa. Tunajua machungu mlionayo. Nilikuwa na mheshimiwa diwani, amenieleza yale yale ambayo Mheshimiwa Deo Ngalawa amekuwa akiniambia bungeni kwamba watu hawa sasa wamekata tamaa. Wanatamani waambiwe hakuna uchimbaji wa jiwe moja. Mimi nataka niwaambie uchimbaji utakuja. Tutakuwa watu wa ajabu sana kama nchi ambao tuna deposit kubwa ya chuma zaidi ya tani milioni 400 ziko hapa, ambazo unaweza ukazichimba kwa muda wa miaka 50, zaidi ya miaka 50. Ukienda kule Mchuchuma kwenye makaa ya mawe zaidi ya tani milioni 300 unaweza ukazichimba kwa zaidi ya miaka 50. Halafu tuache hivi hivi. Lazima tutafute uwekezaji ambao utatuletea faida na manufaa sisi wote. Sio anufaike mgeni aje hapa baada ya muda atoke na utajiri, sisi tubaki tunashangaa. Hapana, hatupigwi tena chenga safari hii. Kama kuna mahali tulikosea lazima turudi nyuma tujisaishe. Sisi tuna watoto. Hawa watoto mnaowaona baada ya miaka 20 30 ijayo watakuja kuhoji hawa wazazi waliokuwa hapo waliopitisha mamikataba ya ovyo hivi. Hivi kweli walikuwa wanatutakia mema? Tunataka tukisha kuondoka sisi, wakija watoto hawa wakute wawekezaji ambao kwa kweli wanaacha manufaa kwenye nchi kama ambavyo nchi zilizoendelea zinakwenda. Mdindi oye! Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Diwani, tuwe na subira. Subira ya vuta heri. Inna Allahumma sabrina. Mwenyezi Mungu anakaa na wenye nini? Wenye kusubiri. Sasa mna bahati nyie mnasubiri leo na chuma hakijachimbwa. Kuna nchi nyingine madini yalishaondoka na bado wanaambiwa wana subira. Na haya madini kuna siku yataisha. Lazima tufikiri vizuri kama nchi. Hivi madini haya yatakapochimbwa yakaisha, tutabaki na nini mkononi? Hicho ndio tunachokitafuta. Tunaweza tukachelewa leo wakati mheshimiwa diwani akiwa diwani, lakini nataka niwahakikishieni serikali ya awamu ya 5 imepanga haya yote kuyamaliza kwa kipindi hiki. Na atakamilika, na hata mheshimiwa rais atakapokuja hapa kuomba kura, muwe na hakika huyo ndiyo kiongozi mliyepata anayeangalia maslahi yenu. Mheshimiwa rais angeamua kunyamaza akasema bwana endeleeni hewala bwana, Kwanza yalishafanyika, kwani mngelalamika? Si mngekuwa mnaona ma excavator yanachimba tu yanaondoka. Lakini amesema hapana, nimepewa kazi ya kulinda rasilimali za Watanzania, wacha nilaumiwe, wacha. Akafunga masikio kwa ajili yetu sisi tulio wanyonge. Ndio maana mnaona hakuna mtu amechimba hapa. Hapa kuna taarifa nyingi sana tulikuwa tumeingizwa mkenge. Tungejidanganya kufuata yale yaliyoandikwa bila kupitia upya na kuiangalia, nyie mngekuja kusema hawa hata hawajui kufikiri. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, twende tukaangalie upya. Tumefanya kwenye dhahabu, tumefanya kwenye almasi, tumefanya kwenye tanzanite, tunafanya na kwenye Liganga.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.